Unawafundisha watu wanaelimika, ni faida kubwa sana. Sasa mimi niwaombe nyie ambao ni wanamuumini mliosoma na mko kwenye mmetoka maeneo yenu, fundisheni.
Takbir,
Fundisheni, kwa sababu huyu shekhe wenu amekuja hapa analalamikia wengi hamtaki. Ni kweli, najua akishamaliza hapa thanawi anaweza kuzungumza Kiarabu vizuri, anaweza kuerabia nahau, anaweza kuerabia sarfu, anajua balagha na mantiki, anajua arud, anajua, anakuwa ana thamani kidogo. Anakuwa na thamani, kila mtu anamhitaji. Sasa wakati mwingine anaona kurudi kazura mimba huku bwana, hata ukita kwa mambo ya kuchoma mikaa na nini. Mimi siwezi mambo ya kuchoma mikaa, anakimbia. Rudi fundisha. Tulisema fundisha miaka miwili, alafu kafanye kazi yako. Hata hapa kuna wengine wamemaliza hapa, lakini nimewakatalia kuondoka kwamba mtabakia hapa hapa mnafanya kazi ya dini. Anakaa miaka miwili, mmoja anaondoka zake anakwenda kufanya, na Mungu anawatilia baraka wote waliobakia hapa wanapata baraka. Hussein, simama. Huyu kamaliza hapa, mlimsikia jana alikuwa anatangaza, ni mwanazuoni tayari, ni shekhe, anagombewa huko, na mwezi wa kwanza Mungu akimjalia wepesi anakwenda kusoma nje Uturuki.
takbir. Mswalie Mtume Muhammad.
Basi kaa Sheikh, muombea dua. Na ulikuwa unamuona tu hapa anaenda, unadhani labda ni kaungira fulani hivi. Sasa Sheikh tayari anagombewa. Yako mwingine Shabani anakwenda Kuwait, kapata scholarship, wanasafiri kwenda kusoma.